Kuna jambo leo ningependa ulielewe, ulifahamu na ulitafakari sana. Maisha ya hapa duniani, kila mwanadamu ni wa thamani. Hakuna mwanadamu aliye wa thamani kuliko mwingine, ila utofauti unaokuja kutokea, je, ukaribu wako na yule mtu ukoje? Urafiki wako na yule mtu ukoje? Au uadui wako na huyo mtu ukoje? Yesu anachokitaji kwenye maisha yetu ni kuwahesabu maadui kama ndo marafiki wakubwa wa kutusaidia tufanikiwe. Ngoja nikwambie, atakaye kusaidia ufanikiwe kiroho sio rafiki bali ni adui yako. Atakayesababisha upate thawabu kwa Mungu sio rafiki bali ni adui. Anayekusababisha wewe uinuke kiroho sio rafiki bali ni adui. Unapowaweka karibu marafiki zako ukawathamini wao na ukawachukia maadui zako, unapoteza baraka, unapoteza thawabu, unapoteza neema ya Mungu. Unapojificha na mtu unayemjua, ina maana hakuna unachokifanya kiroho. Ni pale unapojificha na mtu usiyemjua. Ukimsaidia ndugu yako tu, hakuna unachokifanya kiroho, bali unapomsaidia hata yule ambaye si ndugu yako. Maisha ya mwanadamu duniani, anahitaji kuona mkono wa Mungu kwenye maisha, anayehitaji baraka, anayehitaji kuinuliwa, anayehitaji kufanikiwa, anayehitaji kufanya mambo makuu duniani ni yule anayeanza kutambua neno la Mungu na kuanza kuliishi, anayegundua Mungu anataka nini na kufanyia kazi. Neno la Mungu linasema, waombeeni wanaowaudhi, wabarikini wanaowalaani, wapendeni wanaowachukia. Achilia uachiliwe, bariki ubarikiwe, samehe usamehewe. Mathayo 6:14-15. Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 49. Lakini pia Mathayo 5 sura ya 5 ya 6 na ya 7. Maisha ya mwanadamu anapoenda kinyume na kile Yesu anachosema, ni mwanadamu ambaye hatopata matokeo ya kile anachokihitaji. Maisha ya kiroho ni maisha yanayohitaji kanuni, kama vile maisha ya duniani yanavyohitaji kanuni. Kila unachokifanya unavuta roho fulani. Ukifanya kulingana na Kristo anavyosema, unavuta roho ya Kristo, unavuta Roho Mtakatifu. Lakini unapofanya kitu kwa sababu ya tamaa ya mwili wako, unaweza kuvuta roho, lakini iwe ni roho ya shetani. Shetani naye anajibu maombi. Shetani naye anaonekana, maana naye ni roho. Kuna watumishi wengi leo wanaomba maombi ya kichawi wakihisi bado wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna waumini wengi leo wanaomba maombi ya kichawi wanahisi bado wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Unapomwombea mtu afe, ina maana hayo si maombi ya Mungu. Anaweza kufa, lakini roho wa shetani ndo amehusika kwenye hiyo process au kwenye hicho kitendo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema tusilipe kisasi, bali tulipe jema kwa baya, maana kisasi ni cha Bwana. Lakini pia maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita yetu si kumuua mchawi ambaye ni mwili unaouona, au ndugu yako, au mtu aliyefanya chochote kibaya, au mfanyakazi wako mwenzako aliyekukosea, kumwazia mabaya na kutaka afe. Kwa sababu mwili muda wote unaweza kutubu na kuacha uovu. Nasemaje na kwa nini nasema hivi? Wewe kabla ya kuokoka ulikuwa mtenda maovu, huenda umetoa mimba, huenda uliwahi kusengenya, huenda uliwahi kuiba, huenda uliwahi kuzini, huenda uliwahi kujiuza, huenda uliwahi kunywa pombe, kuvuta sigara, huenda uliwahi mwenyewe kuhusika kwenye mauaji fulani fulani. Lakini je, jiulize, kama kipindi hicho Mungu angekuua, je, leo ungekuwepo? Na je, ungesamehewa hizo dhambi? Ungeokoka? Si hapana, si ungekufa kwenye dhambi zako ukaenda jehanamu. Kwa tunapoomba maombi ya kuwaua wenye dhambi, ina maana tunaenda kinyume na mpango wa Mungu. Siku moja Yesu Kristo akiwa na Yohana na Yakobo walitaka kwenda kwenye mji wa Samaria ili waandae Pasaka.
Walipotaka kwenda kule wakatuma ujumbe, lakini wale watu wakakataa. Walipokataa, ni nini kilichotokea? Yohana akamwambia Yesu Kristo, je, niagize au tuagize moto kama alivyoagiza Eliya akawaunguza wale akida 50? Lakini Yesu akasemaje? Akamkemea, akamwambia, wewe hujui roho ulionayo wewe. Akamwambiaje? Mwana wa Adamu hakuja kuiangamiza nafsi au roho au kumwangamiza mwanadamu, bali alikuja kuwafanya wanadamu waokolewe, kwa sababu kila mwanadamu ametenda dhambi na amepoteza utukufu wa Mungu. Yule ametenda dhambi ya uchawi, lakini wewe wenda umetenda dhambi ya zinaa. Yule ametenda dhambi ya kukutukana au kukusengenya, lakini wewe umetenda dhambi ya umbea au dhambi ya ulafi au dhambi ya kuabudu sanamu au dhambi ya woga au kutoamini. Kwa sababu hata kutaka kumuua mtu kimaombi ina maana ni kutoamini. Kwa sababu kama unamwamini Kristo, ukifanya kile alichosema wewe amini, kwa sababu ukifanya kulingana na mapenzi ya mwili hautofanikiwa, lakini ukifanya kulingana na mapenzi ya Roho kile Yesu anachosema utafanikiwa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu maagano yamebadilika kwa sasa. Agano la jino kwa jino limeshaisha. Agano la mkono kwa mkono limeshaisha. Agano la jino kwa jino limeshaisha, la kwamba ukimwaga ugali na mwaga mboga. Hicho kilikuwa ni kipindi cha Yehova, yule Mungu wa Musa. Kipindi kile wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda Kanani, na kipindi hicho ilikuwa ni mambo yako kimwili, sasa hivi yako kiroho. Na sasa hivi hukumu tena haipo kwa Mungu moja kwa moja, bali ameachiwa mwana ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana kujitoa dhabihu kwa dhambi zetu alilipa gharama ya kila mwenye dhambi. Ndio maana sasa hivi dunia watu wanaweza watende dhambi na hakuna madhara yanayotokea. Mzinzi, shoga, mlawiti. Unaweza ujiulize, hivi Mungu haoni? Sio kusema haoni. Yeye akiona dunia anaiona damu ya Yesu. Lakini ndio maana Yesu siku ya mwisho atahukumu kila kiumbe. Kile kilichomwamini na kuacha dhambi ndicho atakachokiokoa. Lakini mwisho atahukumu kila tendo, kila wazo na kila neno la mwanadamu alilokosa. Wewe unayetukana, wewe unayeloga, wewe unayeiba, unayeabudu sanamu, unayewanga, usiyeamini, mwoga, mzinifu, muuaji, usijione salama kwa sababu aidha unaona umefanya, hakuna unachopitia. Anachokifanya kwenye agano hili jipya la Yesu Kristo, alikubali kufa kwa ajili ya dhambi ya kila mwanadamu. Ndio maana ukisoma Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili kila atakayemwamini asipotee awe na uzima wa milele. Kwa hiyo alitolewa kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote, lakini kwa wale tu watakaomwamini ndo watakaoenda mbinguni, ndo watakaoona uzima wa milele, ndo hawatokufa milele. Lakini dhambi zote hapa tumeshalipiwa gharama. Kwa hiyo ndo maana tunachotakiwa hapa duniani sasa hivi ni kumpinga shetani, lakini ameshahukumiwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari ule wa 13 mpaka 18 na Yohana sura ile ya 14 mstari wa 12 mpaka 26, anaonesha Roho Mtakatifu amekuja kushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya hukumu na ya haki. Kwamba hukumu ni kwamba wale wasiomwamini Kristo Yesu hawa wameshahukumiwa. Kwa habari ya dhambi, amini, kwa habari ya hukumu kwamba yule mkuu wa ulimwengu shetani ameshahukumiwa. Lakini kwa habari ya dhambi kwamba yeyote asiyemwamini Kristo yule ni mwenye dhambi na atapata mauti ya milele. Ina maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kwa habari ya haki kwamba Yesu Kristo yeye ameenda kwa Baba mbinguni kutuandalia makao ili wale watakaorithi ufalme wa Mungu wasikose Kupata sehemu ya kuishi na kumfurahia Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Haya ninayokufundisha naamini ukiyazingatia utaanza kuona matokeo. Kumbuka tupo kwenye agano jipya, sio agano la jino kwa jino, bali ni agano la msamaha na rehema, agano la kusamehe na kuachilia, agano la kuwabariki wanaokulaani, kuwaombea wanaokuudhi, kuwapenda wanaokuchukia. Tupo kwenye agano la kuhesabu mema badala ya mabaya kwa mtu anayekutendea mabaya. Tupo kwenye agano la kutolipa baya kwa baya, bali lipa jema kwa baya, maana kila unachokifanya kwa mkono wako siku ya mwisho kitakurudia. Ni kweli unaweza kuona ni kama unapoteza, lakini hujapoteza. Hapa hapa duniani, anayemwamini Kristo akaliamini neno lake atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Ndo maana akasema kwenye kitabu cha Mathayo 7:24 mpaka 28, akasema hivi: yule anayeniamini mimi na kuyaamini maneno yangu na kuyatendea kazi, huyo ni ndiye mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Ina maana mafuriko yakija, upepo ukavuma na mto ukaja, nyumba hiyo haitotikisika. Kwa nini? Mtu anayesimamia neno la Kristo kama anavyofundisha akalifanyia kazi, huyo hata jaribu lije atashinda. Lakini yule asiyesimamia maneno yake Kristo, majaribu yakija, vita yakija, adha ikaja ya kumjaribu juu ya hilo neno, ataanguka. Ni kama ile stori ya mpanzi ukikumbuka kwenye hicho kitabu cha Mathayo. Maisha yako duniani, anza kuliamini neno la Kristo na misingi yako mikubwa. Soma zaidi kile kitabu cha Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7. Fanya hayo alafu yatakuongoza zaidi. Na soma kile kitabu cha Luka 6 mstari ule wa 20 mpaka wa 49. Lakini pia soma kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na 13 na Warumi sura ya 12. Na mengi mengi yamezungumzwa kwenye vitabu tofauti tofauti, sio hivi tu, lakini hivyo nimekupa kama mfano. Yesu anachokitaka. Ukifanya Bwana Yesu anachokitaka, maana yeye ndo njia, kweli na uzima. Soma kitabu cha Yohana 14:6. Maana usipofuata yeye anachosema, utakosa njia, utakosa kweli na utakosa uzima. Kwa sababu maandiko yanasema si kila yeyote atakaye siku ya mwisho atakayesema Bwana Bwana atauona ufalme. Maana kuna wengine watasema nilifanya miujiza, nilitoa pepo, nilifanya unabii. Ni kama vile unaweza kuwa unatoa pepo, unafanya unabii na unatenda miujiza, lakini hautumii kanuni za Kristo. Unatumia kanuni za shetani kutenda haki ya Mungu, utafeli. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.